Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatujatengeneza mtaala, lazima hichi kitu kifanyike ili kuweza kujua kama huo mtaala ambao tunauzalisha unahitajika katika soko la ajira. Tunafanyaje huu upembuzi yakinifu? Tunafanya kama research kwenda kwenye soko la ajira na kuulizia na kupata taarifa ili kuweza kujua ni competencies zipi au ni stadi gani ambazo zinahitajika kwa ajili ya huo mtaala. Huwa tunakwenda kuulizia wanaweza kuangalia kwa society ambayo ni jamii, inaweza kasema kama unahitajika, na kama ni mtaala ambao ni mpya kabisa, tunaenda mpaka kwenye ajira, bodi za ajira ili kuweza kujua kama inahitajika. Lakini pia kama ni mtaala ambao ulishakuwepo na tunaupitia kwa mara ya pili, tunatafuta na wale wanafunzi ambao waliusoma wako katika ajira ili kupata taarifa zaidi. Halafu tukishapata ripoti ya upembuzi, ndio tunakuja kukaa na kutengeneza kwa standards za kudevelop ule mtaala ambao tunaita qualification standard. Kutoka hapo tunaujenga mtaala. Mitaala yetu tunaijenga kwa kufuata kuna ngazi kama tatu tunajenga. Tuna sehemu ya kwanza tunatengeneza wanaita principal learning outcome ambayo ni tunaita ni malengo makuu. Alafu tunaupeleka mpaka kwenye uwezeshaji wake ambao tunaita ni enabling outcome. Tunakwenda mpaka kwenye sub enabling outcome. Sasa hapo tunapokuwa tunaujenga namna hiyo, tunakwenda kutengenezea mpaka uwezeshaji wa kufundisha ambao tunaita ni tunaita related.
Ngoja ngoja ngoja, haina haja kuongea vitu technical. Mimi kwanza mimi ni mwanasiasa tu, vitu technical sijui. Wewe niambie tu hivi, sawa?
Ndio, ndio.
Kabla mtaala haujaanza kutumika, mnajiridhisha kwamba inaenda ku address challenges zilizopo kwenye soko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na namna ya kujua mahitaji ya soko, mnasema mnaenda kuongea na nani?
Tunafanya upembuzi yakinifu, tunaongea pamoja na ajira, bodi za ajira, tunaongea na jamii, tunaongea na vyuo kama kuna vinavyoendesha mitaala, pia tunakwenda mpaka kimataifa kuangalia katika secondary data ambazo zilizopo.
Hapo kuna mtu mmoja umemsahau, mwajiri. Bodi ya ajira bodi ya ajira, lakini ni tutaenda kuongea na business au industry.
Ajira. Ya industry ndio tunaongea pamoja na industry pia.
Mnaongea na industry.
Ndio.
Okay. Sawa. Sawa. Kwa sababu ukisema unaenda kuangalia kwenye kuongea na vyuo, vyuo vyenyewe vinapenda kucomfort, vinapenda kufundisha vitu ambavyo tayari wamezoea. Mitaala vyuo, kwa sababu lakini ukileta mtaala mpya inamaanisha lazima aanze kuajiri na au kuwapeleka masomoni watu ambao tayari, kwa sababu kuweza ku acquire new skills. Kwa hiyo kitu kikubwa sana, angalia mahitaji ya jamii, angalia soko katika maana ya kwamba kaongee na wale ambao nafikiri itatusaidia kuwa na mitaala inaendana na wakati. Mimi nafikiri nashukuru kwa suala la mitaala. Haina haja ya kumalizia, tumeshakuelewa.
Sawa. Kwa upande wa upimaji, baraza limeendelea kutoa miongozo ya kusimamia uendeshaji wa mitihani katika vyuo ambavyo tumevisajili. Vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa vinaendesha mitihani yake, yani kwa maana kwamba kina moderate, kina set, kina mark na kumark na kupublish result. Isipokuwa vile vyuo ambavyo viko chini ya bodi ya sayansi, afya na sayansi shirikishi, pamoja na vile vyuo ambavyo viko chini ya LITA. Hivyo ni vyuo ambavyo tunavisimamia vinaendesha mitihani yao, lakini vinaleta matokeo yake NACTE, nasi tunavipa vyeti. Hivi vyuo vingine vyote vinaleta matokeo yake NACTE, lakini hatuvipi vyeti. Baraza pia kwa kutumia kitengo chake cha TEHAMA kimetengeneza mifumo ambayo tunaita ni institutional panel, ambapo vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa na baraza Vimepewa access ili kuweza kuingiza matokeo yake. Baraza linaelekeza vyuo vyote kulingana na ratiba au almanaki ambayo inapatikana katika tovuti ya baraza jinsi ya kuingiza hayo matokeo. Matokeo yakishaingizwa katika baraza huwa yanakaguliwa katika level ya chuo kwanza, alafu yanapelekwa katika mabaraza ya maamuzi ya chuo. Yakishapitishwa wanayasaini, wanayafunga na kutuletea NACTE nakala ngumu. Wakati huo huku sisi tutakuwa tumeshayapata kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo tunapofika hapa tunaya verify. Tunapo verify ndipo wanafunzi wanaweza au wale wahitimu wanaweza waka apply kwa ajili AVN zao au waka apply kwa ajili wakapata transcript pamoja na vyeti. Na mpaka kufikia sasa hivi baraza limeweza kuchapisha na kutoa vyeti kwa wahitimu waliomaliza katika zile fani mbili ambazo tumesema za afya shirikishi pamoja na fani ya afya ya mifugo ambayo ni Animal Health chini ya LITA, pamoja na vyuo vya walimu kabla hawajaondolewa, wahitimu 44,795 na kutoa pia taarifa za matokeo ambayo ni transcript 11,332. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni ucheleweshaji wa upakiaji wa matokeo katika mfumo wetu, na hii imetokana sana kwa sababu ya tofauti wa mihula ambayo vyuo inafuata, haswa katika vile vyuo ambavyo tumesajili department zao tu kwa vyuo vikuu. Hili tumeliona na tunalifanyia kazi na tunashirikiana nao ili kuona kwamba waweze kuendana na almanac yetu, ili kwamba wakati tunapokuwa tunasema wanaingiza wana upload matokeo ya mpaka diploma level yao yameingia kwa wakati kama ambavyo almanac yetu inavyosema. Asante Mheshimiwa.
Okay, niambie tu kitu kimoja. Kwa nini kuna malalamiko makubwa kwamba vyeti watu wanamaliza chuo lakini miaka 3, miaka 4 hawapati vyeti? Shida ni nini?
Shida kubwa moja ambayo inatokea ni kwamba miaka 3 au 4 iliyopita, kwanza tulipoanza huu mfumo wetu wa kuingiza matokeo kwenye, tulianza mwaka 2014. Lakini tulipokuja kuintroduce issue ya kusema kwamba lazima watu wapate AVN, unakuta hii AVN tumeanza mwaka 2016. Kwa hiyo wale wa miaka ya nyuma ambao walikuwa mitihani yao walikuwa hawaleti mitihani, matokeo yao au hawaingizi kwenye mfumo, wale wanafunzi wengi wanakuwa wako nje ya mfumo. Walioanza kuingiza kwenye mfumo wakati ule wa kasi ilikuwa ni mwaka 2014 au 13, walikuwa wanaingiza wanafunzi wanaingia automatically kwenye mfumo. Sasa wale waliokuwa nyuma kabisa, waliomaliza siku za nyuma ambao walikuwa hawaingizi lakini walikuwa wamepata diploma ambazo bado tulikuwa tunazitambua, ilikuwa ni ndio vigumu sana wao kupata zile AVN. Lakini tulikuwa kwenye mfumo walioweka in such a way kwamba wanaweza waka upload vyeti vyao ili waweze kupata hizo AVN. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wana upload hivi, unakuta sasa saa nyingine wale walikuwa wameingia bila kufuata vigezo. Unakuta mwanafunzi amepata diploma lakini hakuingia na zile D3 au D4. Kwa hiyo unakuta mfumo unamkatalia. Kwa wale walioingia miaka ya nyuma sana, na kuna mwaka nafikiri 2012 tulikuwa tumeweka walikuwa wanaweza kuingia na D3. Kwa unakuta wanapokuja kuingia kwenye mfumo kwa apply kwa AVN, unakuta wanapo apply for AVN unakuta ile mfumo hauwezi kutambua kwamba walikuwa na D3 kwa sababu wenyewe umekuwa set kwa D4. Lakini waki upload vyeti vyao sasa vile ambavyo walivipata, mfumo ulikuwa unawakubalia.
Kwa
Na pia sababu nyingine, tunapoendelea na kufanya monitoring na nini, kuna vyuo ambavyo vinakuwa vinafungiwa. Sasa kile chuo kinapokuwa kimefungiwa, wale wanafunzi waliokuwepo na waliokuwa wameingizwa kwenye mfumo wale tunakuwa tunao, lakini unakuta kuna wanafunzi walimaliza katika vile vyuo hivyo hivyo, lakini ilikuwa ni miaka ya nyuma, tunatambua wapo kwenye system kwamba na diploma zao, lakini matokeo yalikuwa hajaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo inabidi kwanza kufuatilia mpaka tuwapate ili waingizwe kwenye mfumo na wao waweze kuapply for AVN.
Unaweza ukajua ni wanafunzi wangapi ambao wanasema hiyo changamoto? Yaani malalamiko ambayo mnaregister NACTE.
Mheshimiwa, labda
Ndio, ngoja mkurugenzi. Ndio.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nieleza na mkurugenzi Dr. Oleke hapa. Kati ya hao ambao sema kwamba waliingia wakiomba AVN wale 55,268, Waliopata ni 45,933, lakini kuna wengine ambao hawakupata ambao ni kama 9,335. Hawa unaweza kukuta kwamba kwanza taarifa zao za maombi zilikuwa hazijakamilika kwenye mfumo. Kwa mtu ili apate hivi kwa mazingira yanayoeleza ambao walikuwa zamani, lazima upload vyeti kwenye system vikaguliwe, and then wakishakuta kwamba kweli alikuwa ameingia kihalali na vyeti ana sifa, anaweza kupata AVN. Na wengine inawezekana vyuo havijakamilisha hata uingizaji wa matokeo kama tunayosema wa nyuma, lakini jitihada tunazozifanya na ambazo tutaomba sasa watu wa mfumo wajaribu kutuonyesha ni kujaribu kuhakikisha kwamba hizi challenges tunazi address vipi na vyuo vinawezaje sasa kurahisishiwa hii manual labor ya uingizaji wa matokeo kwa kutumia mfumo. Na ukiona hizi namba zote hizi 55,000 kuziprocess, mheshimiwa, ni watu wengi sana. Kwa hiyo wanaobaki hao mmoja wawili, unajua wanawezekana watu wengi wamepata huduma, lakini wanaokosa labda wawili watatu wakipiga kelele wakakuandikia message, inawezekana message ya mtu mmoja lakini ikatumwa na watu watatu wanne, hata na wewe mwenyewe ikakuconfuse kwamba hii hali ikoje.
No, lakini ni malalamiko jeni na ameweza kusema kwamba ni changamoto kubwa.
Ndio haya tunayoeleza, ndio ni changamoto kwa kweli, ndio
Kwa hiyo usiseme hivyo, ameonyesha tena inaelekea kuna tatizo kubwa. Kusema kwamba kuna wanafunzi wa aina mbili.
naje,
Moja, kuna wale ambao walimaliza vyuo kabla hamjaanza kutumia mfumo.
ndio havijawa na mfumo sasa.
Sawa? Na kundi la pili ni wale ambao walimaliza lakini hawakuwa na qualification.
Sawa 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 sawa
Sawa? Sasa kuna watu ambao wao walitegemea kwamba wanaenda chuo na wamekubaliwa chuoni.
sawa sawa.
Si ndio? Maana yake ilitakiwa sisi tuwe na mifumo ya kutokea mwanzo ili wasije wakaenda kujiingiza kwenye nini? Kwenye hiyo trap.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi tukawarushia wao lawama vile vile, kwa sababu sisi ndio ilitakiwa tokea mwanzo tuweze kuregulate kuhakikisha kwamba mtu ambaye anaingia kwenye chuo ni yule tu ambaye ana sifa. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii hatuwezi tukashift blame kwenda kwao au kwa kusema hawa itachukua muda kwa sababu mfumo haukuwepo. Hapana. Ilitakiwa muwe na mkakati wa haraka kabisa kumaliza hiyo backlog, na kama mtu alikuwa hana sifa aweze kuelezwa, ikiwezekana atoeni majina kwamba huyu hakuwa na sifa. Umeelewa? Ili tumalize changamoto za nyuma ili tuweze kwenda mbele.
Naomba nielezee kidogo Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kwa mfano, hii alieleza academic year kabla ya 2013 2014, kuna wanafunzi ambao walikuwa wanaingia kwa taratibu, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na zoezi la admission. Walikuwa wanaruhusiwa kuingia na D3 kabla serikali haijaelekeza kwamba minimum iwe hizo nyingine D4 minimum. Lakini wale ambao walikuwa wanaingia kwa kigezo kilichokuwa kimeruhusiwa, so aliongea kwamba labda wenye D3 walikuwa wanashindwa. System ishakuwa configured, tuliomba wizara ikatuandikia barua ambayo tunayo kutoka kwa katibu mkuu kwamba wale ambao walikuwa wameingia kwa kigezo kilichokuwa kinakubalika wakati huo, hata kama sasa hivi ni kigezo kimebadilika, wasiathirike. Kwa hiyo tunaenda hicho kizazi kinapungua kutegemea anayoomba, kwa sababu mwingine anaomba AVN kutaka kuendelea, akishaomba ndio kama alikuwa hajaingia kwenye mfumo, tunaanza kupata tatizo lake, lakini tunafuatilia with the time hiyo imeendelea kuishi.
Toweni matangazo.
Ndio, ndio,
Sawa. Najua namna ya kudeal na public, sio kudeal na mtu individual.
sasa
Semeni jamani, wote ambao hamkuwa mmepata AVN, kwa hiyo hamjapata vyeti, naombeni mfanye application kabla ya tarehe fulani. Hiyo ndio namna ya kufanya kazi. Ukisema nategemea kila mtu moja moja aje kuomba, then inaweza ikachukua hata miaka 30. Sawa? Wekeni taratibu ili watu waweze kuja kuomba within katika muda fulani, ili tuweze kumalizana na hilo tatizo na tuweze tukaendelea na mambo mengine. Sawa sawa. Ehe, tunaenda kwenye mfumo sasa.
naam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.